Nimeshukuru sana kwa leo daktari, na tutazidi kuendelea kuzungumza sana.
One. Why uliamini mpenzi wako kama bibi yako ukaamua kumtumia hizo hela zote tu na kufanya maendeleo naye bila kuinvolve wazazi wako?
Okay, unajua, so daktari, nashukuru kabisa na nimefurahia kabisa kwa kazi yenye inaendelea.
Mhm.
Na kwa hivyo hata nikirudi umesema hakuna kitu yoyote yenye inaweza nisumbua kidogo hata kidogo.
Saa hii maji imefika kwa sawa, nimekutengeneza,
Mm. Mm. So mambo iko
nimekukinga kabisa yangu yote.
mm.
Sio ile ya kwenda kukinga ya kupatia madawa, nimekukinga.
Mm. Mm.
Na ndio maana nimekuja kukuhakikishia hizo vitu.
Mm.
Ndio maana nimekukinga na sasa hivi uko sawa.
Mm.
So tunaweza rudi huko tuketi, tuendelee, niambie jambo lolote unaona liko ngumu kwako.
Mm. Mm.
Mi niko hapa kabla sijamaliza, mi niende.
Kwa hivyo kwa sahii naona mambo iko safi kabisa, mambo inaendelea mzuri na ni kupambana pambana tu, sijui sasa hii utaiweka ama unaweza iweka bana,
So unataka nieke? Nivalie ama niweke huko ndani?
unaweza ivalia.
Acha niweke huko ndani. Sijaijua kutengeneza hii kitu.
Hujaijua kukunja? Ulikuwa umetoa soda hapo ndani.
Hivi hapo iko safi.
Iko sawa.
Iko sasa. Imeingia hapa ndani.
Mali yako iko chonjo kabisa.
Mr. Eugene, sasa najua uko free, najua Piela alikuwa ametoka kidogo, na tumesema sita cut.
Yes. Mm.
Daktari, cha tu sijui tumsubiri kidogo ama itakuwaje?
Mm.
Si tutamsubi.
Hata ni God ametokea ndo ule.
Okay, ndio nilikuwa nasema Eugene, nimekushukuru sana kwa yote umenifanyia.
Mm. Mm.
Na mimi
Daktari, samahani kidogo,
Umerudi?
umerudi?
nimerudi.
Ah, sisi tuko hapa.
Nilipata ka emergency nikafika town.
Mm.
Kuna kakitu nimeenda kushughulikia kidogo hapo, moja mbili, moja mbili ya Papa Chimi.
Hiyo inaeleweka. Hiyo inaeleweka.
Ehe.
Mama kuleta comedy hapa na ndugu yetu Sayasha.
So kijana wangu nimesaa mkinga, nimesaa mfanyia kitu moja safi na nimemwahidi mahali anaenda na hakuna kitu mbaya inaweza mtendekea sasa.
Mhm. Nice one. Mm. Mhm.
Na kitu ya mwisho naweza mwambia
Mm.
sasa hivi akirudi mahali anaenda, ama kama ako hapa mahali vitu zake anavyofanya, asiamini mwanamke.
Mhm.
So kama anataka kufanya ka kitu, ako na wazazi.
Mm.
Sitaki kumwambia atumie mzazi fulani ama yupi, ako na wazazi.
Ah, Mr. Eugene, I have several questions for you. Number one, I'm sorry to ask those questions, but najaribu kuuliza maswali ambayo mafans wangu wamekuwa wakiniuliza for a quite long time wakati nilikuwa naendelea kukushughulikia, lakini definitely singekuuliza because ulikuwa in a state of confusion ya kutafuta hela mali yako pale, unaelewa? Number one, why uliamini mpenzi wako kama bibi yako ukaamua kumtumia hizo hela zote tu na kufanya maendeleo naye bila kuinvolve wazazi wako?
Okay, unajua kwa sababu nilikuwa naona both parties, upande wa kwetu na kwao tulikuwa that close.
Mhm. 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 Mhm.
So hata si unajua wazazi wanakuanga wamekuelezea in case unataka kufanya kitu, fanya na yule ako karibu na wewe, kwa sababu huyo ndio the first, your immediate parent ama partner.
Your immediate.
So huyo ndio anafaa kukua ana nini, anajua kila kitu chako kinaendelea vipi.
Okay.
So ndio ilifanya tukafanya ile investment yetu na yeye pale.
Alright. Sisemi kitu. Kuna swali lingine walikuwa nauliza wakati ulikuwa pale Marekani. Ulikuwa na expect kivipi yani mpenzi wako auliwe na kutu, wanasema kutu yani bila kutumia angalau eh?
Okay, what I was expecting is that kwa sababu mimi alikuwa amenielezea nivumilie, so mi nilikuwa najua pia yeye atavumilia hadi wakati ule ambapo nitakuja. Yes.
So we pia pale wakati ulikuwa majuu ama Marekani, ulikuwa na mtu ama ulikuwa single single?
Mi sikuwa na mtu. Ningekuwa na mtu, inamaanisha ningeleta yule mtu aje hata awe na mimi pia hapa.
Shajibu huyo.
Yes.
Alright. Daktari unaweza endelea.
Oh. So kijanangu,
Yes.
naweza sema ni maswali nakuuliza ama ni kitu na kuadvise vile nilikuwa nakwambia. So ukiwa unafanya kazi na mahali unapitia, unaona ni maisha magumu. So kama unataka maendeleo kufanya ka project huko nyumbani, uko na wazazi, mandugu zako wako, masista wako wako, watumie waambie nifanyie kitu fulani. Najua mamako ama babako ndio wako, ukijua hata kama amekula hii kitu, lakini si unajua hii kitu iko nyumbani, kuliko ule mpenzi wako akukule na akuje baadaye aende akutoroke, aende na hizo mali zako. Lakini wazazi wako, familia yako iko hapo, wao wenyewe ukiwatumia hizo pesa watakufanyia kitu, na ukikuja kurudi hapo hizo vitu zote utazipata. Mi kitu nilikuwa nakwambia, mi nitakuwishia maisha mazuri, ukakae vizuri, ukae chini ujiongeleshe tu wewe mwenyewe, ujue unafanya nini. Na kama wewe mwenyewe utaona Rebecca ni mtu mwenye alikuwa amekufaa kwa maisha yako, wewe mwenyewe ndio utajiamulia. Uone kama mtaenda muongee na yeye mrudiane. Kama ni mambo ya kuachana na yeye kabisa, wewe ndio utaamua. Najua mimi hapo kama wewe unataka kurudiana na yeye, wewe utakuja kuniambia daktari, mahali mimi nimefika, mahali nimeangalia saa hii, Rebecca amenikosea, lakini nimeamua tu turudiane na yeye, nimfanyie kitu moja ndio mkaweze kurudiana na yeye. So mimi sina mengi, wewe kama uko na jambo la kuniambia, na wewe niambie, ndio nikaweze kuaga niwaje, nikaenda kuna shughuli fulani niko nazo, ndio nikaweze kujipanga. Si umesikia niko na safari?
Yes. Kwa hivyo mi nimeshukuru tu na nimefurahia. Mambo yote imekuwa sawa kabisa. Unajua wewe mahali penye unaenda na nakutakia at least ikuwe safari njema na wale wenye wako pale hivi. Yule mwenye pengine ako na tatizo kidogo kama mimi apate kusaidika na angalau mambo iende vizuri na najua kila kitu itakuwa sawa. Kwa hivyo mi hata nataka tu nikutakie safari njema na nimeshukuru sana kwa leo daktari, na tutazidi kuendelea kuzungumza sana.
Right, you know, I'm so happy with you daktari. Wewe ni mtu ambaye unawajibika every now and then kwa kazi yako, tukikuhitaji unatokea. Naona sasa hivi you're still working with Angie B. Umemsaidia. By the way, kuna wale labda hawajafika kwa channel ya Angie B waone mambo mazuri pale ambayo anayafanya. Daktari amesaidia mwanamke ambaye alikuwa ametoka Canada. Si wewe peke yako unalia bro, because unajua niliona yani watu ambao wanatoka majuu they always trust in me.
So we used to do some couple goals pale kwa hiyo channel yake, nikamwambia babe, watu wangu mafans wangu wamekuwa wengi zaidi, why can't you go there uanze kunisaidia kusanitize? Unaona? So nikampa yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Tashi, alikuwa anataka nimsaidie kumsanitize wakati alipokuwa anakuja, but I was so busy, nilikuwa na shughuli zako, unajua singe overlap niendelee kazi yako na mwingine ingechoma, na bado tulikuwa tuna travel kwenda maeneo ya Kisii.
Na bado ulikuwa na travel kwenda Kisii.
So nikaonelea ni vyema nimpe hiyo kazi afanye nini, ashughulike.
Endelea.
Naona daktari, thank you mazi, unaendelea kufanya kazi nzuri, may God bless you.
Asante.
I'm so happy also. Naona hapa bana Eugene amekupa suti hapa, usije ukaisahau. Acha pia mimi nikupe hii zawadi ya Mr. Eugene. Uipokee kabisa kabisa.
Nimeshaipokea.
I hope umembariki kijana wetu hapa.
Nimeshambariki kijana yetu, kijana wangu hapa. Na so mali zile itatokea, mtanipigia, mimi niko hapa na taendelea kusaidia.
So unatoka leo hii kwenda Uganda, sio?
Natoka. I hope nitatoka leo.
Jamani, director umesema tutavalia suti inakaa the same.
Kabisa kabisa, niko nayo.
Daktari, leo tutaenda, yani lazima tukufikishe airport, sisi tukuache pale, alafu tutarekodia mafans wetu, yani vile ambavyo tunakupeleka. Unajua wewe ni mtu wa maana sana kwa maisha yetu. By the way, umetusaidia sana, sio?
Na nimewasaidia.
Sana kabisa.
Sasa kuna kitu moja nilikuwa naongea. Najua wewe at least angalau unajua familia yako. Lakini kuna mtu mwenye ako huko nyuma. Kila siku mimi nasikia akiongea ako single. Ama na wewe kuna mali.
Leta simu bana. Huyu mwenye anaongelelewa ni huyu.
Ama na wewe kuna mali.
Karibia daktari hapa, labda kuna kitu anakuambia bana.
Acha nikaribie, nikaribie.
Ama na wewe kuna mali umefungwa ki.
Ah, ni maybe unisaidie. Juu niko na wewe, maybe unisaidie uniangalie. But si nini, mimi sijataka kurush, juu naona. Hey, huku nje bana.
Ndo unajidevelop, ndo unajiweka vizuri.
Sijataka kurush kabisa daktari.
So unaona hii maisha ya kwa wewe peke yako kujipikia.
Lakini kuna kitu kimoja na daktari, nitaomba unisaidie. Nitaomba unisaidie, kuna kitu kimoja hapa, najua ni kipi.
Hiyo nimeshaijua na nitakusaidia.
Shukran.
So mimi kwa maombi yangu nilikuwa nataka na hii siku tunafanya hata wewe ukuwe na mpangaji.
Hiyo ni kitu gani hiyo yenye mnani? Guys, daktari ashasema bana. Si promo najipiga. Daktari ashasema bana, kama kuna mtu ako hapo nje na ana feel bana, anaweza mfaa.
Sikia vile kamesikia vizuri kanaongelea kwa mapua. Yaani furaha inamnyonga bana.
Ameanza kupenda.
Kama kuna mtu ako hapo nje na ana feel bana, anaweza mfaa jo, mimi niko fiti. So bana nitafute Ray People bana hapo hivyo kwa nini? Kuna kachale pale hivyo kako hapo kame.
Afanye couple goals.
Manze jo, hata mimi sielewa. Tutafanya kazi ya director tukiendelea kushughulika na vitu zingine pia.
Safi, safi, safi.
Shukrani daktari kwa hiyo pia.
So, jamaa wangu huyu, ama sijui nikwambie siku nyingine, anakuwa na shida moja. Msione director mfikirie ako sawa. Director ako na shida moja na naomba siku moja tutakuja kuishare, umsaidie.
Hiyo kuje uniite.
Director si yuko sawa?
Kabisa siku zote.
Nataka usaidike tusije tuka, si ndio?
Isikuwe ni mimi bana, maybe ikuwe.
Juu ameniambia yani si kupenda kwake wallahi.
Unajua daktari pia maybe anaweza kuwa na kitu. Daktari tafadhali kama kunayo jo, si nini bana, niite kando tuongee.
Najua sijaifuatilia yeye, lakini sasa imebidi niende nimfuatilie.
Alright, so guys, thank you for always coming here to support the one and only Mr. Brighton Thee PL and his team and my team, because unajua isingekuwa ni nyenye bana, hatungekuwa tumefika hapa mahali ambapo tumefika. Subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu matakuwa ni fresh tena zaidi. Kuna jambo moja ambalo napenda kuongelesha mafans wangu bana. Uko salama?
Niko fiti kabisa.
Mr.
Mbona una mawazo?
Brighton.
Sina mawazo.
Jamaa wetu ako single hapa.
Mr. Brighton.
Daktari nakuja nikupush tafadhali tu.
Sawa.
So guys, ningependa kuongelesha hapa moja mbili, moja mbili ndo tujue mambo inakuaje. So guys, ni vizuri by the way, ni vizuri na ningependa kuongelesha hapa ndiposa tujue mambo yatakuaje. So guys, kuna hawa watu ambao wako maeneo mbalimbali wako na ma issues kadhaa za familia, za mashamba, nini nini, mnafanyiwa mambo mengi ile ya kuibiwa nyumbani.
Basi uje ishike.
Yani uko na mtu anatumia vitu zako vibaya ama umepoteza vitu, just reach me out kwa hiyo namba yangu ambayo iko hapo kwenye screen ama 0746 991 167. Nipigie ama uniandikie messages in WhatsApp. Mostly niandikie message WhatsApp. Juu sometimes unaweza nipigie upata niko kwa kamera na nitaikata simu yako na naweza sahau kufanya nini, kupiga. So I will leave you the number of the doctor, kisha baadaye inakuwa ni fresh kabisa. So Kama kuna issue yoyote, just reach me out kwa hiyo number. I'll link you up with daktari for free. Not even mimi siendi kukuomba pesa yote bana kukupea namba, hapana, siwezi fanya jambo kama hilo. Sababu mimi niko hapa because ya kufanya nini? Kusaidia. Sababu wewe una watch video na sikubuy bundles. Why should I say that you give me something like cash no nikupe namba? Okay? So I want to push daktari afike salama, na siku ambayo ataenda Uganda, mimi director tutampush. Sio iko sawa?
Nasema ni kesho, si ndio?
Ni kesho ama leo, siko sure, unajua hawezi sema sometimes. So si let's push him tujue mambo yatakuwaje. Daktari, I think I can push you.
Yeah. Yeah.
Alafu nirudi kidogo niongee na Mr. Eugene hapa. Mr.
Okay.
Eugene, nitarudi, acha nifikishe hapa kidogo.
So kijana wangu, baki salama na Mungu yuko na wewe.
Sawa sawa, asante.
Haya.
So daktari, mimi nimeambia mafans wangu nitawapea wakin reach out, I'll give them your number.
Yeah.
Ndo maybe kama kuna mtu ako na issue tutamsaidia. So guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL and ensure tumefika 200,000 subscribers, alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi.
Yeah. So
See you next time in the next video. Bye bye. Hata hiyo bye bye imekuja kwa mkono ya daktari. Daktari, tuongea zaidi, sawa?
haya.
Okay.
Sasa.